Mimi nilikuwa nauliza tu jambo. Kudai katiba ni ugaidi?
Sio ugaidi.
Hivi kama ikitokea amekamatwa ameweka mahakamani, upelelezi umefanyika, amekaa miaka 3, 7, 8, 10, halafu ameachiwa, nani atamlipa fidia? Sisi tunajua kwamba huyu amekamatwa kwa sababu ya kudai katiba. Hakuna issue nyingine. Sasa kama wanaogopa tusidai katiba, hofu yao ni nini? Wanaogopa nini? Tatizo ni nini? Kama wewe ni mtenda haki, unaogopa katiba mpya wakati imesheheni vipengele ambavyo vinagawa haki kwa kila Mtanzania. Sasa nashindwa kupata jibu kwamba tunatawaliwa na viongozi wanaopenda haki, tunatawaliwa na viongozi wanaopenda amani. Kama tunatawaliwa na viongozi wanaopenda amani, unaogopaje katiba mpya? Ni kipengele kipi ndani ya katiba kinavunja miiko au kinavunja sheria au kinajitangaza au kwamba hiki kipengele kwenye katiba ambayo hatuhitaji mpya ni kibaya, sio rafiki kwa Watanzania. Katiba mpya imesheheni mambo mazuri, ni rafiki kwa chama tawala cha Mapinduzi, ni rafiki kwa chama chochote, ni rafiki kwa mtu yote anayeingia madarakani. Lakini mtu anasimama kutangaza katiba mpya anaonekana ni adui. Tunakwenda wapi katika nchi? Mimi ni mwananchi wa kawaida, lakini nikiangalia haya sipati picha na sina elimu, lakini nayaona. Hata kipofu anaona, sio kwamba eti mtu anaonewa eti watu hawaoni. Mtu anakuja na anasimama kwenye vyombo vya habari anatufasiri anavyoweza. Mbowe ni gaidi, Mbowe ni gaidi. Why? No, no, no. Hiyo naikataa.
Majina yako?
No, naitwa Matias Andrew Kigufa.